Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yetu kwa wakati huu ambapo tumekuandalia makala kuhusu dawa za asili za kutibu kiungulia. Mpendwa mtazamaji wetu, katika makala hii utapata kufahamu mambo ya msingi zaidi ya kuzingatia kuhusu dawa za asili kiujumla, mambo ya msingi ya kuzingatia kuhusu dawa hizi kabla ya kuzitumia. Lakini pia tutakwenda kuangalia ni dawa zipi ambazo zinatumika kutibu kiungulia. Alafu tutaangalia moja ya dawa hizi zinazotumika kutibu kiungulia inafanyaje kazi, lakini pia mwishoni tutakuwekea na sehemu ya utafiti ambao ulifanywa kuhusu dawa hii na namna inavyofaa kutumika. Kwa hivyo fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kufahamu yote hayo, mpendwa mtazamaji wetu. Kama ambavyo nimesema mwanzo, kuna mambo ambayo ni ya msingi sana ya kuyazingatia kuhusu dawa hizi za asili kwa ujumla. Na dawa hizi kama tunavyojua nyingi zinatokana na miti. Kwa hivyo jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba miti husika ambayo inatoa dawa hizi inapaswa ipandwe sehemu stahiki kwa ajili ya kupata dawa husika. Na tunaposema sehemu stahiki tunamaanisha kuanzia hali ya hewa na masuala kama mwinuko. Kwa mfano kuna dawa nyingine, kuna miti mingine ili iweze kuzalisha dawa fulani inatakiwa ipandwe kwenye miinuko, maeneo yenye miinuko na baridi kali. Kwa mfano milimani, tuseme labda Lushoto kule Tanga, kama kuna mti ambao unapandwa kule kwa ajili ya dawa fulani, mti huo huo ukiushusha ukaenda kuupanda Dar es Salaam ambako ni hakujainuka sana, alafu kuna hali ya tofauti ya hewa ambayo ni joto, kuna uwezekano mkubwa mti huo usiweze kuzalisha dawa husika. Kwa hivyo lazima mti huu kama ni wa kupandwa upandwe sehemu ambayo ni stahiki, lakini kama ni mti wa asili basi mti huo ufuatwe huko sehemu ambako unaota wenyewe kwa asili ili kuweza kupata kiasi kinachokusudiwa cha dawa hizo. Lakini suala lingine ni uvunaji. Unapaswa kuzingatia maelekezo ya kitaalamu kuhusu muda wa kuvuna na namna ya kuvuna. Jambo jingine ni kwamba namna ya kuandaa pia ni muhimu sana kuzingatia utaalamu ili kutoharibu dawa kusudiwa. Namna ya kuandaa kwa manake ukishavuna labda wakati wa kukausha, kuna dawa nyingine za kiasili ambazo hazipaswi kukaushwa kwenye jua, inapaswa ukaushe kwenye kivuli. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa ili mwisho wa siku tuweze kubaki na sehemu ya mti huo au sehemu ya mmea huo ambayo ina dawa ya kutosha. Na swala la kiasi cha kutumia pia ni muhimu sana kulizingatia, na hapa utaalamu wa wale ambao wanashughulika na dawa hizi kwa miaka mingi unafaa kutumika pamoja na utaalamu wa wale ambao wameamua kwenda kusomea masuala yanayohusu dawa hizi, kwa sababu wapo. Utaalamu huo unapaswa kutumika kwa pamoja ili kuweza kujua kiasi sahihi cha kutumia kwa ajili ya tatizo fulani la kiafya. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye masuala ya afya peke yake, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi zinazohusu afya kwenye channel yetu ya PDK Generation. Kama ambavyo tumesema katika makala hii tutakwenda kuangalia dawa zinazotumika kutibu kiungulia, na dawa hizi ni za asili na nyingine zinatokana na mitishamba na baadhi zinatokana na matunda. Kwa habari ya kiungulia, dawa hizi nyingi ya dawa hizi zinachokifanya ni kwenda kuneutralize ile asidi ambayo inatengenezwa tumboni, ambayo ndio inakuja kusababisha kiungulia ikiwa imepanda na kuingia kwenye koo la chakula kama ambavyo tuliona katika makala yetu iliyopita. Baadhi ya dawa hizi zinazosaidia kwenye kutibu kiungulia ni kama vitunguu, majivu, maziwa, matunda aina ya apples na tangawizi.
Tafadhali kwa ambaye bado huja subscribe kwenye channel yetu hii ya PDK Generation, na kusihi ufanye hivyo wakati ambapo tunaenda sasa kuangalia kwa undani zaidi kuhusu tangawizi inavyotumika kwenye kutibu kiungulia. Tangawizi ama jinja, sehemu yake ambayo inatumika kwenye kutibu kiungulia na imekuwa ikitumika kwa miaka mingi ni sehemu ya mizizi. Kama unavyoona hapa, mtazamaji wa PDK Generation, tangawizi tunazungumzia ndo hii hapa, sehemu ya mzizi ambayo imeshasafishwa vizuri na iko tayari kwa ajili ya kuandaliwa kwa ajili ya matumizi. Na kuna utafiti ambao ulifanyika nchini Iran kuhusu tangawizi, ambapo watafiti hawa walihitimisha kwa kusema kwa lugha ya Kiingereza, based on evidence from this systematic review, ginger could be considered a harmless and possibly effective alternative option for women suffering from the symptoms of nausea and vomiting in pregnancy. It seems that divided lower daily dose of 1500 milligrams of ginger is beneficial for nausea relief. Na ripoti hii ilichapishwa katika jarida la Wiley Food Science and Nutrition na ulifanywa na Menas na wenzie katika jiji la Tehran nchini Iran. Kiufupi wanachosema hapa ni kwamba tangawizi imeonekana ni moja ya dawa ambazo hazina madhara mengi hasi kwa hawa kina mama wajawazito na inaweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa kwenye dalili zile za kichefuchefu pamoja na kutapika wakati wa mimba. Na dozi ambayo kwa utafiti wao waliona inafaa ni 1500 mg za tangawizi, na inapewa kwa kuigawanya, kwa kugawanya aidha kila baada ya masaa mawili, masaa 6, masaa 8 na kadhalika, lakini kwa siku iwe ni miligramu 1500. Sasa tuangalie tangawizi inafanya nini kuzuia ama kupunguza kiungulia. Tangawizi ama jinja kwa lugha ya Kiingereza ina faida nyingi kiafya, na nyingi ya faida hizi kutokana na uwepo wa compound inayoitwa gingerol ambayo ina tabia hizi za anti-inflammatory na antioxidant. Hii antioxidant kwa lugha rahisi wengi wamependa kuitumia kama ni moja ya dawa ambazo zinatumika kuondoa sumu mwilini. Tangawizi moja husaidia mmeng'enyo wa chakula kwenda kwa haraka, na kama ambavyo tulisema, moja ya sababu za kiungulia ni kwamba especially wakati wa ujauzito ni kwamba mmeng'enyo wa chakula huwa unaenda taratibu, chakula kinakaa muda mrefu pale tumboni. Kwa hivyo ili kuweza kuondoa tatizo hili, tangawizi inachokifanya husaidia mmeng'enyo wa chakula kwenda kwa haraka, lakini pia husaidia kuregulate zile sphincters ambazo ziko kati ya tumbo na esophagus, pamoja na kati ya tumbo pamoja na sehemu ya utumbo mdogo. Kwa hivyo hii tangawizi husaidia kuregulate kwa maana ya kukaza pamoja na kulegeza, husaidia sana sehemu hiyo. Lakini pia husaidia sana katika kutibu kichefuchefu kinachoambatana na ujauzito kama tulivyoona kwenye utafiti ambao tumeangalia hapo nyuma. Muhimu pia kuzingatia ni kwamba kabla ya kutumia tangawizi au dawa yoyote ile, tafadhali wasiliana na mtaalamu wa afya. Na kwa mfano kwa tangawizi ambayo tumeisema hapa, haishauriwi kutumiwa na mwanamke ambaye anakaribia sasa kujifungua au ambaye amewahi kupata miscarriage, ambaye mimba zake zimewahi kutoka hapo nyuma. Kama ana historia hiyo, mara nyingi hashauriwi kutumia tangawizi. Kwa jambo la muhimu ni kuwasiliana na mtoa huduma ya afya kabla ya kutumia dawa hizi, iwe ni dawa za kisasa ama ni dawa za asili. Asante sana kwa kusikiliza, na tumefika mwisho wa makala yetu kwa siku ya leo. Nakusihi sana, kama una maoni yoyote tuandikie hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike content hii ambayo tumeweka wakati huu kwenye channel yetu, Na tutaendelea kufanyia kazi maoni ambayo tunayapata, ambayo mnatuandikia sehemu hiyo ya comment, na tukutane wakati mwingine.